Wamewakamata wale vijana na vifaa vyao, kompyuta zao, wamewapeleka lock up. Kinachosikitisha zaidi ni tuhuma wanazowachaji nazo kwamba ni human trafficking, kosa ambalo ni kubwa sana kisheria na kosa ambalo halihusiani na walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo tunaeleza masikitiko yetu kwa jeshi la polisi kuchukua hatua hiyo. Wakati huu tunaowahitaji vijana hao. Vijana hao wanafanya kazi ya tallying, kuangalia zile figures zinazokuja zinafanyaje, zinafanana na zipi na kufunga hesabu vizuri. Kwa hiyo ni kazi muhimu ifanyike kwa wakati. Sasa wamewakamata, wamewatia ndani, mpaka saizi wako ndani. Nimempigia IGP, nimemueleza, lakini mpaka saizi wako ndani. Kwa hiyo nitaka nieleze masikitiko ya chama chetu kwa hatua zinazochukuliwa katikati ya uchaguzi, katikati ya kura zinaendelea, zinachukuliwa hatua za dhidi ya watu wetu. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, nimeona tangazo lao la kura, lakini nikadhani linaweza likaboreshwa. Linaelekea kuonyesha upande ule unaompendelea Magufuli zaidi. Tungetaka tu wachukue zile kura wazihesabu zote kwa pamoja, sio wachukue mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, mbili zinazompendelea, ionekane unaandaa watu psychologically kwamba hana ushindi, hana ushindi. Kwa hiyo ningetaka kuwaomba tume watangaze kwa namna ambayo haionyeshi upendeleo wala psychological preparedness ya jambo hilo. Haya mambo mawili ndio nimewaitia, nategemea mtaeleza vizuri masikitiko yetu, na tunategemea tume itafanya wajibu wake kwa kutofanya vitu ambavyo havieleweki, kama ile la kuhesabu, la kutangaza ni jambo la common sense tu. Watangaze kwa namna ambayo haimpendelei mtu yote. Na ile la polisi, nasema tena kwa polisi, kwa kweli inasikitika sana kufanya vitendo vya hivyo, hata kwa vijana wenyewe. Hawa ni vijana wa Tanzania, historia ya nchi yao wanaiandika, wafanya jambo ambalo ni linaruhusiwa kabisa, hamna kosa mtu. Hivi kulinganisha hesabu unafanya kosa gani? Na utaalamu unajifunza, una participate kwenye historia ya nchi yako, alafu unawakamata unawapa chaji ya human trafficking. Ni uonevu usiokuwa na sababu.
Wa kwanza walikamatwa saa 6 hoteli inaitwa Mesuma, walikuwa vijana 26. Wa pili wakakamatwa hoteli inaitwa Nemax iko Kinondoni, wao walikamatwa saa 9 alfajiri. Na raundi ya tatu walikamatiwa pia Kinondoni alfajiri hii kwenye saa 10, 11 alfajiri. Na vijana wote walipelekwa Oysterbay polisi, wako Oysterbay polisi na kompyuta zao na laptop zao, walikuwa wanafanya kazi ya tallying, kazi ambayo Chama cha Mapinduzi wanafanya sasa hivi na wanafanyia pale Mlimani City. Sasa vijana wetu wamekamatwa na wengine wako Double Tree kwa lengo la kuhakikisha kwamba Ukawa hatuwezi kujumlisha matokeo kwa wakati. Lakini na sisi tulikuwa tumeshajiandaa, ndio maana unaona wamekamata watu maeneo matatu tofauti, lakini bado tuna wengine wanaendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya matokeo na tuna uhakika wa kuwa na matokeo kwa muda kama tulivyokuwa tumepanga, na hatimaye kama tulivyokwisha kusema tutayalinganisha matokeo yetu na ya tume kama ambavyo tumesema siku zote. Kwa hizi ni mbinu za polisi wakishirikiana na CCM wakifikiri kwamba wataturudisha nyuma, itafika mpaka kesho hatuna matokeo, tutakuwa nayo. Kwa sababu tulikuwa tumeshajiandaa kwa hiyo hali na tunaendelea kupokea matokeo, na sasa hivi tunapokea mpaka fomu za vituo mbalimbali. Kwa hiyo zoezi letu linaenda vizuri mpaka sasa.